Nimuombe kwa heshima kubwa kabisa Baba Askofu Mkuu, mgeni wetu rasmi, aseme nasi, na mwisho tutafunga jubilei adhimisho letu kwa sala.
Mwadhama Polycarp Kardinal Pengo, Mhashamu mababa askofu wote, Mheshimiwa Balozi wa Italia nchini Tanzania, Mheshimiwa Provinsiali, wawakilishi wa maaskofu, mapadri wote, watawa na taifa lote la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, leo ni siku nzito, siku ambayo imejaa hisia za shukrani na sifa kwa Mungu kwa baraka ya uwepo na utume wa ndugu zetu wa Kapuchini kwa kipindi cha miaka 100. Wakapuchini walipofika Tanzania mwaka 1921, kituo chao cha kwanza kilikuwa ni hapa Dar es Salaam. Walianza kazi pale St. Joseph, na kwa muda mrefu wamefanya kazi St. Joseph na parokia nyinginezo za jimbo hili ambazo zilianzishwa wakati wao au walizipokea kutoka kwa Wabenediktini. Lakini hawakuishia hapo. Wameona umuhimu wa kupanua wigo wa huduma zao na kwenda majimbo mengine. Kwa hiyo leo tunapomshukuru Mungu na kuwapongeza Wakapuchini, tunafanya hivyo tukiungana na Wakristo wa karibu taifa zima, kwa kuwa leo tunavyozungumza Wakapuchini wanafanya utume katika majimbo 14 hapa Tanzania. Napenda niwapongeze kwa utume ambao wameufanya katika majimbo ambayo sasa wapo, lakini pia majimbo mengine ambayo wameshakuwepo na kwa sababu zisizoepukika ikabidi waondoke. Natambua kwamba Wakapuchini wamefanya kazi pia jimbo la Same, lakini kwa sababu zisizozuilika ilibidi wakabidhi utume ule. Na hilo sio la ajabu sana, kwa sababu Wakapuchini hawamiliki kanisa mahalia. Wanafanya kazi ndani ya kanisa mahalia na pamoja na kanisa mahalia. Na wakati ukifika ambapo ni mwafaka kukabidhi utume kwa mapadri wa jimbo, basi wamekuwa tayari kufanya hivyo. Aidha, ninawashukuru Wakapuchini wa zama zote kwa majitoleo yao, kwa kujituma kwao, kwa ubunifu wao, kwa upendo na moyo wa sadaka. Namwomba Mungu awabariki na kuwarehemu wale ambao tayari wamesharudi kwake, lakini pia aendelee kuwabariki na kuwatuza wale wanaoendeleza utume ulioanzishwa na ndugu zetu waliotangulia. Ndugu zangu, sambamba na pongezi, shukrani na matashi mema, mimi naomba niseme tena kwa niaba ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kwa niaba ya majimbo 14 tunamojikuta, asanteni kwa utume wenu. Ninalo ombi moja na ushauri mmoja kwenu, na hili ni jambo ambalo Ninapozungumza na watawa wote, napenda kulirudia, ninyi ni zawadi ya Mungu kwa kanisa, lakini mtaendelea kuwa zawadi ya Mungu endapo tu mtakuwa waaminifu kwa karama yenu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kapuchini, vijana kwa wazee, nawasihi, nawaalika, nawahimiza tubaki waaminifu kwa wito na karama zetu. Ni kwa namna hiyo tu tutalitajirisha, tutaliimarisha, tutaliletea baraka na usitawi kanisa tunalolihudumia. Naomba tuendelee kumwomba Mungu aendelee kulibariki na kulisitawisha shirika letu, liendelee kutekeleza utume wa ushuhuda na uinjilishaji, utume wa udogo na undugu, utume wa kujitoa na kushikamana kwa sifa na utukufu wa Mungu. Naomba niwaahidie kwamba niko pamoja nanyi kwa njia ya sala, kwa njia ya uwajibikaji na kwa njia ya kumwomba Mungu aendelee kutusindikiza na kutubariki kusudi tujenge utawala wake. Naomba nimalizie kwa kusema kwako ndugu Kalis na Wakapuchini ndugu zangu wote, kwenu masista wa Baldegg, hongereni, hongereni sana, na Mungu awabariki na kuwalinda.
Tunakushukuru sana Mhashamu Baba Askofu. Naomba nisikie tena makofi na vigelegele vya kutosha sana. Mungu akubariki sana kwa kazi kubwa ambayo umeendelea kuifanya na waumini wote hapa, askofu wengine na watu wote, tutaendelea kukuombea wakati wote. Kwa sasa Mhashamu Baba Askofu, tumehitimisha shughuli hii na kwa sasa tutapata wasaa mfupi wa dakika chache hivi wa kuwapa nafasi wale ambao wamekuja na zawadi na vifurushi na chochote kile kwa ajili ya wakapuchini hao pamoja na masista wa Baldegg kwa kazi kubwa ambayo wamekuwa wakifanya kwa miaka 100 iliyopita wakiendelea katika miaka 100 inayokuja. Kwa hiyo kwa sasa ningeomba provinciali ukasimama hapo, lakini zaidi ningeomba nipate kama kikapu hivi, kwa sababu naamini wengine wamekuja na fedha labda au vitu vidogo, lakini pia kwa ningeomba provinciali kusimama hapo na mafadha wawili, mmoja akiwa anapokea zile fedha na mwingine akiwa anapokea vifurushi vile zile zawadi za kubebeka. Hatutakuwa na utaratibu maalumu, naomba tu nitoe nafasi ya kwanza kwa yeyote ambaye ana zawadi. Utasimama tu, utakuja hapa, utaacha zawadi yako, alafu utarudi. Kwa bahati mbaya, kwa sababu ya muda, hatutakuwa na zawadi zenye maneno. Kwa kama una ujumbe unaweza ukaandika ukakabidhi, kama una pesa utakabidhi pale, kama una kifurushi utakabidhi hapo. Naomba tutumie muda mchache tulionao, dakika 10 hivi zilizobaki, kabla hatujaenda kupata chakula cha mchana ambao utaratibu wake pia nitautoa hapo. Kwa hiyo niwakaribishe wale wenye zawadi, lakini wakati tunaendelea na zawadi, naomba nikaribishe kikundi cha watoto wadogo, mtoto wa Mtakatifu Msimbazi, tuweze hapa tutoe burudani yetu ya mwisho, wakati huo zawadi zikiwa zinaendelea kutolewa. Kwa kuanzia, naanza na meza kuu hapa, askofu, alafu na ndugu wengine tukifuata. Watoto wazuri, karibuni sana. Wale wenye zawadi tafadhali karibuni tuweze kutoa zawadi zetu tulizotoka nazo huko. Anayeongoza watoto tafadhali, muda wetu ni mchache. Ningetamani sasa hivi tungekuwa katikati ya wimbo sasa.
Karibuni sana wale wenye zawadi.